Bwana abariki. Bwana atubariki sana. Wangapi ni mara ya kwanza tumeonana tangu dunia imeumbwa? Oh. Hebu msimame nione wale wageni wa duniani. Na mimi si ni mgeni kwenu sasa. Hebu tuone. Jamani, tumshangilie Bwana kwa kuonana kwa mara ya kwanza. Amina. Asante sana, tunaweza kukaa. Na nyie wengine tumeonana wapi? Aha. Wengine Kongowe kwenye taabu ya dunia. Wengine Kongowe. Haleluya. Ni wangapi ambao hawajawahi kwenda kwenye semina kabisa za watoto? Mikono juu. Unasema hii ndiyo semina yako ya kwanza. Hebu tusimame tena. Tusimame leo, tutasimama, sisi ni watoto. Nyosha, wakati unasimama unanyosha. Sisi ndio mara ya kwanza kuja kwenye semina. Oh, kumbe tusingekuja Ifakara, tungewakosa wote. Mungu awabariki sana. Tunaweza kukaa. Kwa hiyo ni jambo zuri kuwa na watu wengi ambao hawajawahi kufika kwenye semina za idara ya nini? Hebu wale ambao tumewahi kuhudhuria semina nyingine tusimame pia tuone. Tusimame, tupunge mkono. Haleluya. Hongereni kwa kuwa chachu nzuri. Kwa siku zote hizo mkiwa na hizo semina, nyie ndio mmeweza kubeba nini? Kusukuma gurudumu. Bwana wabariki sana. Tutakuwa hapa kwa siku ngapi? Tatu. Tayari siku ya kwanza imeanza. Na nikwambie inaisha haraka sana. Haraka sana. Kwa hiyo tutakuwa hapa kuanzia leo Ijumaa tarehe 10, 20 na ngapi? 22. Kesho ni Sabato. Tarehe ngapi hiyo? 23. Jumapili 24. Na tutakuwa na taa hapa, tutaenda mpaka usiku. Mpaka kieleweke. Mpaka kifanye nini? Kieleweke. Hatulali, hatupoi. Idara ya watoto ETC. Hatufanyi nini mzee?
Hatupoi.
Hatupoi na wala hatulali. Na tukilala tunaamka. Halo? Sio unalala moja kwa moja mpaka saa 2 tunasema ndugu yetu ameenda wapi? Anasema nilikuwa natafuta chai. Tunalala, tunatafuta chai mapema, saa 2 tuko hapa. Na tukifika hapa tutakuwa tunafanya nyimbo, tunaimba nyimbo za watoto. Hapa tutaimba nyimbo za nini jamani?
Za watoto.
Za watoto. Wangapi wana kitabu cha wimbo kinachoshikika? Mikono juu. Tunazo chache. Vitabu viko njiani vinakuja na ni vichache pia. Kwa hiyo jiandae vya nyimbo. Katika Quinquennium hii tutaepuka sana nyimbo nyingi ambazo wakati mwingine hazina msingi mzuri kwa watoto. Kwa hiyo tutatumia zile nyimbo zilizohakikishwa katika vitabu vya nini? Vya watoto. Kuna kitabu kikubwa na kitabu kidogo. Hakikisha mwalimu una kitabu chako cha wimbo. Na hapa ndipo mahali tutajifunza zile nyimbo. Wangapi wanajua zile nyimbo karibu zote kwenye kitabu? Aha, asante. Mwingine? Nyingi, sio zote, nyingi. Asante mama, asante. Kwa hiyo nitaomba nyie mkae hii siti ya mbele hapa. Nikisema tu praising team haraka, nyie mmesimama na mmetupatia hizo nyimbo. Lakini hatutaimba hivi hivi. Sisi tunafundisha watoto, hatutaimba hivi. Sa Kristo wa neema yo. Ni kweli unaimba vizuri, lakini watoto wanajifunza kwa kufanya nini? Kwa hiyo hakuna mwalimu yoyote aliyefika hapa ambaye ataimba wimbo bila kuonyesha nini? Vitendo. Na kama kuna furaha tunatamani tabasamu.
Hapa tutasahau mpunga shambani kwa muda kidogo. Amina. Sijui kuna mahindi, sijui kuna maharagwe, sijui kuna mbuzi na kondoo, waache tu, au utawakuta. Kuku, waache wakae wenyewe kidogo, wasione uso wako. Ni saa ya wewe uso wako kuonana na uso wa nani? Wa Yesu. Kaa na uso wa Yesu hivi ili uvute nuru na nguvu kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo tunategemea kwamba tukiwa hapa tutatunza muda. Halo? Yaani tutakuwa na marafiki zetu wamekuja kutoka na Mawala na mahali pengine. Ni vizuri salimiana naye haraka, wahi. Halo? Kwa hiyo tutakula kwa dakika 30 mpaka 45. Tukifika hapa wale viongozi wetu wa nyimbo wataanzisha nini? Nyimbo. Tuna muda mfupi na mambo ni mengi sana. Kwa sababu gani? Tuna watu ambao hawajawahi kuja kwenye nini? Semina. Kwa hiyo sisi tumekusudia kwamba tufanye semina ya makambi, sio eh? Lakini kumbe tunaruka kule sasa ile hatujaanza kwenye moja. Kwa hiyo tutagusa kidogo idara ya watoto ina makusudi gani, ili tujue kule sisi tunafanya nini, tunaenda, lakini tujue na wito wetu. Ngoja niwaambie walimu, kama kuna watu ambao wamepewa kazi ngumu hapa duniani, ngumu ambayo ni ya hatari, sema ya hatari,
Ya hatari.
ni kazi ya kuingiza ukweli katika vichwa vya watoto wadogo wasiojua kupambanua jema na baya. Chochote utakachomwambia hata kiwe kibovu, yeye anasema ndicho chenyewe. Na neno linasema kwamba anayekosesha anafanywaje? Anayemkosesha mtoto mdogo atafanywaje? Walimu, hilo, asante baba, hilo liwe fungu lako.
Afungiwe jiwe shingoni, atumbue kwenye bahari.
Yaani kabla hujafundisha, kabla hujajiandaa, hilo ndio liwe fungu lako kichwani. Anayemkosesha mtoto mdogo adhabu yake ni nini?
Kutoswa
Cha kwanza anafanyaje kabla ya kutoswa?
fungwa jiwe
Na jiwe la namna gani?
zito,
La kusagia, Biblia inasema. Jiwe la kusagia lilikuwa kubwa, eh? Alafu linafungiwa wapi?
Shingoni.
Yaani we ukute jiwe kubwa namna hii, halafu uzito wenyewe ndio huu wa 20, alafu liwekwe hapa shingoni na uchukuliwe, sijui utapelekwa na boti ama na nini, alafu wafike kwenye vilindi vya maji mengi, bahari, alafu wakutoe wakutumbukize hapo, unaenda spidi mpaka chini kule. Tena kilindi chenyewe ni kirefu, ila hautaelea asilani, utashuka na utoki tena,
Utoke tena, utoke
maiti yako haitaonekana. Halo, haionekani ng'o. Samaki ndio watanyofoa nyofoa vinyama ambavyo wataviona, lakini kama ukitangulia kwa kawaida utaenda, jiwe ndio litakaa, yaani unazikwa na jiwe,
kandamizwa kabisa.
huonekani tena. Hakuna atakaye sema tuombe, tuwafariji ndugu zetu na jeneza likae pale wakuone. Hapana, katika mazingira ya kiroho utaonekana, haupo duniani. Watasema tunaye sasa mama tuvako huyu. Hakuna mbinguni, ulishazikwa wewe, unafundisha vitu vyako wewe, sio vya nani? Vya Mungu. Unawaonyesha watoto vitu vyako, unawakosesha. Neno linasema unawakosesha. Hata kufundisha bila kujiandaa ni kufanya nini? Kuwakosesha. Kwenda kusimamia makambi bila kuingia kwenye mafunzo ni kwenda kuwafanya nini? Kuwakosesha. Na unasema mimi ni mzoefu, ni mwalimu mzoefu kwa miaka mingi. Wewe, yaani wewe ndio una miaka mingi kuliko Biblia. Wewe mzee wangu ubarikiwe sana. Yaani hukujali kwamba umekuwa mtu mzima na unalifahamu neno. Asante kwa unyenyekevu.
Unyenyekevu, mwalimu huyo ambaye ni rafiki wa Yesu ni mnyenyekevu wa kujifunza kila siku, na ndicho ambacho mmeonyesha leo. Bwana awabariki sana, kwamba tutaketi, kuna jambo. Sasa walimu wapenzi, tunapoanza muongo mpya, kipindi hiki kipya, muhula mpya wa kanisa, miaka mingapi? Wa miaka mingapi? Unaanza 2020 na ngapi?
2026 mpaka 30.
Unaweza ukaanzia 2025 mpaka 2030. Kuna namna tutatembea. Kanisa la Mungu lina njozi kila wakati. Kuna maelekezo ya msingi, maana kamanda huwa anatoa maelekezo. Anasema, akawaambia wanafunzi, kwa sasa hamtayaweza mangapi? Yote. Lakini akishakuja huyo Roho atafanya nini? Atawafunulia. Na ndio kanisa la Mungu linafunuliwa kila wakati. Usiishi kwa kukariri, mtu wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Yes, kuna watu wao wanakariri. Sasa mwaka ule tulikuwa tunafanyaga hivi. Sasa hawa wametoka wapi? Nani wametoka wapi? Ni Kristo anaongoza kanisa lake. Halo. Na katika mkutano huu tutakuwa na vitabu. Mwalimu mzuri ni yule mwenye kutumia nyenzo. Walimu tulioko hapa mikono juu. Walimu wale wa taaluma, walimu wa taaluma. Amina, amina kwa walimu. Si ndio walimu eh? Wana sijui kiada, sijui vitabu vyenu vile mnaita nini? Ziada na kiada. Haya, cha ajabu, walimu wanaofundisha wanaokwenda mbinguni hawana kiada wala ziada wala waada. Hawana. Na anasema mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu tu. Wewe ni mwalimu? Ni mwalimu. Nini? Si nimefundisha tangu mwaka 85 nafundisha watoto. Ulikuwa unafundisha nini mwenzetu? Ulifanya vizuri. Lakini sasa ni vizuri uwe na kitabu cha nini? Cha ziada na kiada. Walimu, kitabu cha kiada katika muktadha wa Waadventista ni nini? Inaweza kuwa ni nini? Tunaweza kuichagua kati ya vitabu vyote tulivyo navyo. Be?
Biblia.
Lesoni ya mtoto. Okay. Mwingine anasema kiada na ziada, kikubwa ni kitu gani? Mchungaji, mwalimu.
Yale yote ni yale ni inakuwa kimoja na hivi vinakuwa vingi.
Hivi vingine vinakuwa vingi. Kiada kinakuwa kimoja. Kwa hiyo kwa muktadha wetu wa kanisa letu, kiada ni kipi?
Biblia.
Tuonyeshe kitabu cha kiada hapo mwalimu. Naomba unyoshe juu. Hebu wote tuonyeshe kiada.
Biblia hiyo.
Biblia. Hicho ndicho kiongozi. Walimu hawana Biblia.
Tunazo.
Walimu tafadhali shika Biblia yako, onyesha juu. Kitabu cha kiada. Onyesha juu, onyesha. Walimu Biblia. Tumesahau kule tulipolala. Hiyo tunatembea nayo. Zamani tulikuwa tunabeba hapa. Sasa sijui kumetokea nini. Tunabeba simu. Kwa hiyo kiada ndio kitabu chetu ambacho kikuu, asante, ambacho ni nini? Biblia. Hata tumesemaje?
Ziada.
Kiada kwetu ni nini?
Biblia.
Na ziada? Mwalimu, hebu tupatie definition hiyo. Ziada ni vitabu vipi? Vingi. Ukisema vingi. Ehe.
Vinaweza vikawa vitabu rejea hivi.
Vitabu rejea. Asante sana. Kwa hiyo vitabu rejea ni nini? Lesoni, wimbo, roho nabii. Kuna nyayo zake. Wangapi wamesikia nyayo zake? Anasema nyayo za nani? Hata hujakichukua uone ni nyayo gani ziko huko, unaanza kufikiria nyayo za mtu fulani. Mpekuzi. Nyayo, kuna kitabu kinaitwa Nyayo Zake. Kiko pale kikubwa hivi kwa gharama ya kawaida, siwezi kuita ndogo, maana kitu cha thamani huwa kina gharama. Kitabu hicho cha mtoto, sijawahi kuona kitabu cha ziada hiyo ambacho kinaelezea vizuri kiasi hicho. Kuna cha watu wazima, walezi, walimu. Hivyo ndio sasa vinakuongoza, maana Biblia hii inataka hivyo vitabu vya ziada. Na hapa mkurugenzi wa CTF Madam Lea Msambwa, ambaye yeye ni mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto na wanawake, atakuja na atatufundisha. Ukimuona amesimama usisogee, yaani usisogee, na kalamu yako na notebook. Wangapi wamepata notebook za namna hii? Amina, si nilitamani ndio uinyooshe. Hebu tuone notebook zetu. Ah, haleluya. Kwa hiyo shika, umepata na kalamu pia eh? Hii ni semina eh? Kwa hiyo ni kalamu na karatasi na macho kwenye karatasi, kalamu na macho, hivyo akili yako itaenda hivyo. Na hata wale wenye tabia nzuri ya kuomba sana wakati mafundisho yanaendelea hawataweza kuomba. Kila kitu kina wakati wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na hizo nyenzo, tutaziona na tutafanya vitendo. Tutafanya nini? Tutafundishwa halafu tutaingia kwenye vitendo, ili si hata watu wazima nao ili wakumbuke ni lazima vitendo kidogo. Haya. Lakini pia kuna wakati tutagawanyika. Tukikwambia gawanyika, usianze kuuliza kokoa zako zinaitwa kokoa au kakao. Kokoa zako zimestawi. Wewe kaeni tu hapo. Nenda hapo, kaa na watu wako, anzeni, usipoteze nini? Haya ni maelezo ya muhimu sana, sio? Kitu kingine, simu zetu tutazizima. Wangapi wana simu? Wangapi zina mlio? Wangapi wameshazima? Mikono juu. Ah, mbarikiwe. Sasa tutaweka kwenye mtetemo na usiangalie angalie. Ni mimi tu mtaniruhusu kwa sababu naangalia vitu vya kufanya. Lakini wewe usihangaike sana na simu yako. Tutakuwa na muda wa mapumziko. Utumie muda wa mapumziko haraka, dakika 5, ongea na familia haraka, fanya nini? Unarudi. Halo. Lakini kitu kingine tutafanya, tutawapigia simu wenzetu hapa. Nimeona watu wa Ifakara, hebu tupunge mkono. Oh, okay. Wa Ifakara mjini hapa. Iwe ni maendeleo, iwe ni mtaa gani, lakini wanatoka hapa. Tunaomba mikono iende juu. Aha. Sasa mmepitwa na watu wa mtaa huu. Mmoja tu kutoka Mang'ula. Mang'ula, naomba mpunge. Unaona eh? Mtaa huu. Jamani, mtaa mungapi? Kwa hiyo hao ni walimu tu wa kanisa hili. Na hapa kuna mitaa miwili mitatu. Miwili. Kwa hiyo naomba muambie wenzenu kwamba waje. Huenda tungeenda Mang'ula wangekuwa wangapi sijui.
Wengi zaidi.
Wengi zaidi. Kwa hiyo mnaipoteza hii nafasi. Tunaangalia mnapoteza hii nafasi. Waambie waje. Ruhusa ya Ijumaa peke yake kama ni wafanyakazi. Na naona kuna wafanyakazi wamekuja, kuna walimu hapa wanafundisha, wameomba ruhusa. Watu wa Ifakara ninawaomba. Naomba mpunge tena. Nimeona mmeanza kusikitika, muwe na amani. Waambie mwalimu fulani kuanzia wale wanaofundisha 0 mpaka 3. 0 mpaka nini? Na najua hilo labda halijaeleweka vizuri. Hivi kwani walimu ni nani kanisani? Ni wale wanaofundisha nini? Walimu wa watoto. Si wale shule ya Sabato? Waratibu wa shule ya Sabato. Wale 0 mpaka 3, 4 mpaka 6, sijui nani mpaka wale wote wanapaswa kuja hapa. Kwa nini? Kwa sababu makambi haya hatutaagiza mtu kutoka wapi. Na akija sisi sio watazamaji, halo. Sisi ni watendaji pamoja na yule mhudumu. Kimsingi Mhudumu alipaswa kuwa mchungaji kwenye kambi la watoto. Kambi la watoto anayepaswa kuwa mhudumu ni mchungaji kabisa, ambaye amefundishwa, ameenda chuoni miaka mingapi, anajua kumfundisha mtoto na sayansi na saikolojia ya huyo mtoto. Lakini Mungu alivyo ajabu, kanisa letu, kila mmoja anapaswa kutengeneza wanafunzi. Yaani yeye mwenyewe awe mwanafunzi alafu atengeneze nini? Wanafunzi. Sasa kama tumekuja hapa na yule mwalimu hakuwahi kwenda chuo cha kujifunza Biblia, na hapa ni dakika chache mno, si alipaswa kuwa hapa? Watumieni meseji, mwambie usiache. Hao ni wale walimu wanaosubiri kale kajiwe, kale katawekwa wapi? Maana lazima atafundisha matango pori. Kwani hujasikia walimu wengine wakifundisha hata hadithi ya Samsoni na wengine, lakini kuna namna anaenda ndivyo sivyo. Sasa sijui aliangalia kwenye TV, hata mkiona hizi video zinatolewa stories za labda Samson na Delila au Wanaisraeli kutoka Misri kwenda nini? Punga mkono, nimekuona mtumishi wa Baba. Wewe unayegeuka nyuma, ubarikiwe sana. Nafurahi kukuona. Usiangalie zile, soma neno. Halo. Soma pale vizuri walivyotoka, walivyoambiwa wale nini watoka hatua kwa nini? Ndipo uiminye hiyo story kwa namna itakayomfikia nani? Mtoto. Yaani unasikia mwenzako anafundisha, naona akichukua unaenda kufanya nini? Kifundisha. Hivyo walimu tunakusudia kujikita, sema kujikita katika Biblia.
Katika Biblia.
Wangapi wanafahamu moto wetu wa miaka hii mitano? Haya, wanaofahamu tuseme 1 2 3.
Kufungamana katika utume.
Aha, huu ni moto wa mkutano. Huu ni moto wa nini?
Wa mkutano.
Wa mkutano. Lakini moto wetu wa miaka hii mitano wa kanisa letu la kiulimwengu ni nini?
Mitano. Kufungamana katika utume, kujikita katika Biblia,
Mimi nategemea walimu wafanye vitendo. Naomba usimame uje hapa mwalimu. Mwalimu wangu wewe, naona unaelewa. Au nilikujaga kule? Nilikuja. Basi wewe tumeonana tena. Haya, kufungamana.
Kufungamana katika utume, kujikita katika Biblia, kulenga katika uinjilisti.
Katika utume. Katika utume. Haya, vitendo tulikuwa tunafanyaje? Kufungamana. Fanya, najua unakumbuka, Kufungamana.
Kufungamana katika utume, kujikita katika Biblia, kulenga katika neno la Mungu.
Katika utume. Haya. Kile chote walimu tunapaswa kufanya kwa miaka hii mitano ni vitu hivi ambavyo tutavivunja vunja sasa kwa namna tutakavyovifanya. Lakini vikibaki kwenye kikapu hiki yako mambo mangapi? Matatu. La kwanza, wengine wanasema kuna shida gani hapa duniani? Jamani, alisemaje huyo?
Kufungamana katika utume.
Nini? Haya, sasa sisi ni walimu. Kufungamana katika utume. Hata kama unaona vidole vyako havifungamani, uelewe hata hujafungamana. Kufungamana katika utume vinashikana kweli kweli, au unafanya fanya hivi. Kufungamana katika utume, ufanye vile ninavyofanya, kujikita katika Biblia, kujikita katika Biblia. Kujikita ni kufanyaje? Kuzama kiasi hata ukitaka kutoa imekita. Halo, huwa napenda kutoa mfano.
Mtu akiona gari limeanguka mayai alafu likajikita hivi, anasema lile gari limepata ajali lakini limejikita kwenye gema, yani hata kutoa sio nini? Sio rahisi. Sasa imejikita. Kwa hiyo kujikita katika Biblia ni kwenda uzame, utulie humo mpaka umeelewa. Amina. Sio kufanya kirahisi rahisi tu. Bwana asubuhi kucha kesha la leo da, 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 da. Amina, tuwahi kazini. Tuna usingizi, tusome nani lesson. Lesson ya kichwa cha leo. Hapa hujajikita. Ni lazima uwe na ziada, vitabu vya ziada na kiada chenyewe, roho ya unabii. Yaani unajikita, unatafuta kitu hiki kimoja, unaelezea, unajikita, unajifunza kile kitu. Halo?
Yes.
Kujikita katika nini? Cha tatu ni kufanyaje?
Kulenga katika.
Yaani angalia tu vidole vyangu. Kufanyaje?
Kulenga.
Haya. Kuna watu wanashika mikono hivyo afu wanalenga. Mnawajua? Yaani ili alenge kuna mkono mwingine unashika hapa. Wako humu ndani? Maana huwa wasemangi. Yaani hawezi kulenga mpaka mkono mwingine ume. Ni nani hao? Maskari. Ukiona amefanya hivi, I say ameshika mtutu mkubwa huo, jiweke sawa. Lakini anataka alenge mkono usifanye nini? Usicheze cheze baba. Yaani analenga, unajua wanalenga mpaka analenga jicho lako, wanafanya hivi. Kwa hiyo akiachia ujue kichwa kimefumuliwa. Kimeenda. Sasa sisi tutalenga. Tunacholenga ni nini jamani? Tunalenga nini? Walimu, tunalenga nini? Utume. Haya, tutafute kitu cha kulenga kwa sababu hatupaswi kusahau. Katika jukwaa letu hilo kuna nembo ya kanisa, mnaiona? Okay, sasa tutakaposema kulenga katika utume, lenga ukionyeshea hiyo nembo. Usiende tu kulenga katika utume. Hakikisha unalenga kidole chako unanyoosha pale nembo ilipo. Okay, kufungamana katika utume. Hebu muangalie mwenzako analenga mimi ama pale kwenye ile nembo. Haya, tufungamane. Moto wetu wa miaka 5 wa kanisa letu unasemaje?
Kufungamana katika utume.
Ndio.
Kujikita katika Biblia.
Mbona wengine wanalenga huku? Ile nembo unaiona, yani macho yako na hakikisha inakaa hapo, ukiweka mkono karibu na ndio unaweza ukaona kule. Okay, tuanze tena. Moto wetu wa kanisa miaka 5 unasemaje? Ndio. Ndio. Haya, tutaelewa basi. Sasa kulenga, mtu bado analengea kule. Sasa sijaelewa. Na hili ndilo tatizo linalotupata sisi. Chochote tunachofanya sisi ni kulenga katika nini? Utume. Unaanza kutuokoa sisi, yani utume sisi wenyewe. Alafu ndio tutoke, si ndio eh? Kwa sababu kwanza tunachimba mama. Tunajikita. Ukishajikita katika Biblia, Biblia inakwambia nenda katika nini? Biblia inasemaje? Ukiona wewe mpaka usukumwe watie gia kubwa ndio ufanye utume, ujue hujafungamana na Kristo na kanisa lake, na hujafungamana na hata hilo neno. Licha ya kujikita, kujikita ni mbali sana. Hata tu kufungamana na Biblia yenyewe usikute huna. Halo? Na wewe ni mwalimu wa nini? Wangapi hawana Biblia nyumbani na hapa? Mikono juu, nyoshea kidole chako moyoni ili uitafute kuanzia wapi?
Moyoni. Ujue hujafungamana. Tumesema watoto wafanye utume, waweke vituo vya net event. Wangapi wameweka vituo vya net event vya idara ya watoto? Haleluya, umetuokoa mama bondeni. Barikiwe sana. Wengine wanasema watoto, hey, tuweke kituo cha net event, hey. Tutafanyaje? Ni kwa vile tu ungejikita uone Yesu alivyofanya. Yaani ungeona njia hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa kabisa, hii hapa ya kufanya. Wangapi walisikia tangazo tu, mzee akitangaza? Kuwa tu mwaminifu. Si tuko na mwenyewe hapa, unajua yamekuja mwenyewe hapa. Wangapi walisikia tangazo la kila kanisa idara iweke kituo cha watoto cha net event? Mikono. Mbarikiwe kwa kuwa mwaminifu. Wangapi wanasema tumesikia hapa? Basi nyie mmesamehewa kidogo, kwa sababu hata bila tangazo si lazima ufanye utume, waonyeshe watoto utume jamani. Sasa yote hayo yanakuja tukishaelewa huu wito, hata wasiposema. Wewe kila mwezi una utaratibu, watoto wako wanagawa nini? Vijizuu. Unawafundisha kwamba tunaenda kugawa vijizuu. Hawa wote wanaopita hapo nje, tutasimama hapo barabarani, kila anayepita tutafanya nini? Tutampatia. Watoto wanaanza kujifunza uinjilisti wakiwa nini? Hiyo yote wanatakiwa iwe ni lifestyle mama. Uinjilisti kwa watoto haitakiwi iwe somo maalum. Yaani tu hiyo yenyewe wanajikita wao, wanajua kumbe haya ndio maisha. Watoto wangu wakiwa wadogo, nilikuwa tukitoka kanisani Sabato mchana, tumebeba vijizuu vingi. Kwa hiyo inatubidi hata kama tulikuwa na usafiri, tutaacha usafiri ule ili tukapande daladala. Tunasema Sabato ni siku ya kugawa nini? Vijizuu. Kwa hiyo tunaingia daladala, tunaanza kugawa. Tunagawa, tukishuka tukibadilisha daladala nyingine tunafanya nini? Tunagawa. Tukifika nyumbani tutatembea kutoka stendi mpaka nyumbani, tunafanya nini? Na unajua umri ule hawana aibu, hawana nini, chini ya miaka 9. Wao wanafanya tu. Na Jumapili tunakubaliana kwamba mimi nitakaa ndani kuwapikia chakula kizuri. Hello? Chakula kizuri. Halafu wao watasubiri wale wanaotoka kanisani wote. Wakitoka pale wanapita, watoto wanafanya nini? Na wanapokuja kuna zawadi inawasubiri. Kwa hiyo unakuta mimi na watoto wangu wawili tuna uwezo wa kugawa boksi ndani ya muda mfupi sana. Wewe umepewa kanisa zima zima kabisa, mwalimu mratibu wa idara zima. Hata tu familia moja ikawa na vijizuu kumi kumi tu, hata kwa mwezi mara hii. Na hiyo nayo ni kwa utaratibu mno, very slow. Yani utume ni wa haraka, alafu wewe tunaenda kinyume. Watoto wamepaswa kufundishwa kufanya nini jamani? Utume. Tunajikita miaka hii mitano, tunajikita katika, tunalenga katika nini? Chochote tunachofanya tunalenga katika utume. Ukiona tumetoka Morogoro tumekuja hapa, tunalenga katika nini? Utume. Ukiona hakuna kingine tunafanya hapa. Kristo ametuita. Mathayo ngapi? Walimu wenzangu, Mathayo ngapi ile? Fungu la ngapi? 19 na ngapi? Haya, tuseme wote.
Ulimwenguni
Ha, nyie mmeshafika kule? Hamjavuka nani sentence? Haya, basi enendeni twende. Basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye
mataifa kuwa wanafunzi
Ehe, mkiwafanyaje? Ehe, alafu na nini?
Na kuwafundisha yote
Ehe.
Nami nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa
Mataifa yote yanaanzia nje ama ndani? Yanaanza wazee ama watoto? Na mwafundishe kushika mangapi? Huwa tunafundishaga wakubwa au watoto? Sisi kazi yetu tumepewa kufundisha nani? Wangapi wamemwelewa Kristo? Wangapi wanasema hiyo ndio tutafanya kwa furaha? Inawezekana. Na niwaambie watoto, ukiwapa hapa wangepasakanya hapa, yaani wewe tu ni kama unasema shika mata, wao wanaenda waelewi hayo unayoyajua mengi duniani. Ungeshangaa kanisani tungekuwa na watoto wengi wasio Waadventista, wangekuwa wanakokota theluthi. Lakini sio hiyo tu, kwenda kuwaona hata wa marafiki zao. Sasa mimi na rafiki yangu, mama yake anaumwa. Umeshapata hapo, yuko wapi? Mnaratibu, mnapanga siku ya kwenda na mmebeba machungwa kidogo, matunda kidogo, na mnasema tumekuja tu kukuona na kukuombea. Hiyo ni utume. Kuna watu wanasema mbona hujahubiri Sabato pale? Hujahubiri Sabato pale. Huo utume unaanzia hapo. Ulishaona Yesu akihubiri Sabato kule? Ila wao wenyewe wataifuata. Halo? Hivyo vitu vinavyopelekea katika utume vingi na vingi na vingi, huduma za jamii, watoto wapelekwe, lakini hawawezi kwenda kabla hawajafundishwa. Wafanye watoto wakite katika neno la Mungu. Kwa kuhakikisha wana lesoni zao, wana Biblia zao. Mwalimu, shirikiana na mzazi kuhakikisha mtoto anapata hicho kitu cha kujikita. Mwalimu, unakaje na watoto 5, 10, hawana Biblia, hawana lesoni, hawana kitabu cha nyimbo, na wewe uko hapo, hawana bahasha ya zaka, hawamtolei Bwana. Halafu unamwambia nenda kaombe sadaka. Hapana, muandae Jumamosi anakuja nayo. Kuwa na mawasiliano na wazazi wako, chukua namba za mama fulani, habari za hapo, tumeona Johni hana Biblia. Je, mnaweza kumpatia Biblia? Kwa kweli maisha yana shida, mavuno hayajakuja. Vyote. Basi tafuta namna hizo Biblia zinapatikana wapi. Sema mimi sijui zinapatikana wapi. Nimezitafuta Ifakara yote, Mgeta yote, Biblia yani. Mwalimu basi kwa mbunifu. Wakati mwingine niwape siri ya kwenda mbali zaidi. Chukua hela zako, laki yako moja, ukifika pale Morogoro kuna duka wanauza 22,000. Chukua Biblia zako ngapi? 10. 10 wanafanya kwa bei ya jumla. Njoo nazo. Anasema nitapata hasara. Unapata hasara watu wakienda mbinguni? Kuwa nazo pale. Hii hapa hii iko hapa. Mama, sina uwezo, hali yangu ni ngumu. Sasa okay, unaweza ukatoaje? Naweza nikatoa mara mbili. Mwezi huu nitatoa 10,000 na mwezi ujao. Kwani una shida gani? Si umewekeza kwa Kristo? Kuna watu wanawekeza katika benki akaunti zinaitwa UTT. Wangapi wamesikia? Ya, ni walimu tu wanajua, mbona mnawaambia na wenzenu. Wanaweka wapi? UTT. Hebu tengeneza UTT ya Yesu. Wekeza. Amesema hapa duniani mara ngapi? 100 atalipa. Halo? Fanya biashara na Yesu mwalimu. Nunua hata Biblia 1000 bwana, ukiuza ule mpunga. Nunua, weka, hiyo biashara inalipa. Hata hamsemi amina. Nunua hizo Biblia, weka ndani. Wewe una kazi, mtoto huyu apate, mzazi wake atatoa 1000 moja, atakupa madebe mawili, sijui akivuna. Na ukienda utayauza na fedha zako zitarudi na kubaki. Alafu tunasema hakuna Biblia. Lakini vitabu vya nyimbo hapa tumeagiza vichache tu, vinakuja kama 30 sijui. Kwa hiyo vikija hapo wa.
Lazima viwe na njaa kidogo tusikie njaa. Vya nyimbo chukua vingi, acha kuwa binafsi. Unanunua ka kitabu kamoja. Halo? Unanunua pale. Hey, nimechukua, oh, nimepata kitabu. Unaenda kufundisha nani kule? Watoto lazima wafungue, wazoee kujikita. Halo? Waimbe, nampenda Yesu, namba 68. Nampenda Yesu kweli, yu mwema na wa kweli. Nampenda Yesu kweli, naye hunipenda. Nampenda Baba kweli, yu mwema na wa kweli. Oh, nampenda Baba kweli, naye hunipenda. Mama, nampenda mama kweli, yu mwema na wa kweli. Nampenda mama kweli, naye hunipenda. Dada, nampenda dada kweli, yu mwema na wa kweli. Nampenda dada kweli, naye hunipenda. Ndugu, oh, naye hunipenda. Kwa hiyo mtoto atakuwa amejikita, lakini kwa kuwezeshwa na mwalimu. Sasa wazazi wengine hawanunui bwana. Huwa hawanunui, tunawaambia wewe ni mwalimu unayewekeza. Nyenzo zote wewe unazo. Pakichukua vikuzunguke tuone utakufa njaa. Unajua kuna wakati nilimwambia Yesu, ngoja nione. Unajua unatakiwa kuwa mwalimu uwe rafiki wa Yesu, eh? Nikamwambia ngoja nione hivi mtu akikutegemea kabisa kabisa huwa unafanyaje? Hello? Akikutegemea kabisa, kwa sababu unafikiri wanaofanya hawana changamoto zako eti, eh? Na ndio maana wengine wanajitia kitanzi. Anafikiri yeye peke yake ndio anapitia hizo shida. Yaani yeye peke yake. Kama matatizo ya ndoa anafikiri ni yeye peke yake. Kama ni watoto anafikiri ni yeye peke yake. Kwa hiyo hata akija kanisani anajikunyata namna hii. Changamoto zimenizidi. Siwezi hata kufundisha watoto. Mimi bwana kazi msinipe mwaka huu. Wenzako wanauguza vile vile. Hawasemi tu. Wengine wana makubwa magumu, wengine wameshatangaziwa magonjwa ya kufa. Lakini anakuja anafundisha. Anakuwa na furaha, unaongeza siku. Kwanza wanasema eti watu wengi, wagonjwa wengi wanaokufa, wanakufa kwa sababu ya kukosa matumaini. Yaani ukija ukimwangalia sema, oh jamani, unaumwa sana hivi. Hivi ulishajikabidhi kwa Mungu? Ulishaungama dhambi zote, dhambi zote. Kwa hiyo jitie nguvu. Hello? Fungamana na Kristo. Sisi tukiwa hai ni wake, tukifa ni wake. Shida iko wapi? Kama mambo ya nyumbani yamekufa, ishi kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Yaani mwalimu naye eti naye anaenda na huku anajikita katika Biblia. Yamekufa ndiyo, Kristo hajafa. Wewe hujafa. Nyanyuka, songa mbele. Na kwa kawaida ukiadharau na yenyewe yanakuchoka. Huyu kila tunavyomfanyisha changamoto zote tunazompa hasikii. Bado anamtukuza Kristo. Bado anajikita. Bado analenga katika utume. Hivyo walimu wa bonde la Kilombero watakuwa walimu mfano katika Tanzania nzima. Namna wanavyotenda, namna wanavyoandaa watoto wao, namna wanavyowanacha kumjua Kristo, watakavyofanya watu wengine wataiga. Inakuwaje tumeenda Mgeta, watoto wote wana Biblia. Sasa wamefanya fanyaje? Watoto wote wana kitabu cha nyimbo, wamefanya fanyaje?
Watoto wote. Lakini sio hivyo tu, wanavisoma. Wana begi la wapi? La kanisani. Wangapi wamesikia habari ya begi la kanisani? Wangapi wanasema ndio nani huyo? Wote tumesikia kuhusu begi la nini? Kuhusu begi la kanisani. Ni nini umuhimu wa begi la kanisani? Ni nini? Karibu.
Umuhimu mkubwa wa begi la kanisani ni kumfanya mtoto ajikite katika.
Kwani ile maiki imeenda wapi? Vijana mchangamkie hiyo maiki. Nataka kusikia.
Umuhimu mkubwa wa begi langu la kanisani kwa mtoto ni kumfanya mtoto ajikite katika kuyasoma maandiko kulingana na kilichomo ndani ya begi.
Amina. Kulingana na kilichomo ndani ya nini?
Ya begi.
Ya begi. Ni vitu gani viko ndani ya begi? Tumpatie mwingine hapo ambaye anaweza kutuambia. Ni vitu gani vinakuwa ndani ya begi?
Ndani ya begi kuna Biblia, lesoni, bahasha kwa ajili ya kumwezesha mtoto kutoa zaka na sadaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna notebook ya kuandika mafungu.
Ndiyo.
Kuna rangi kama walimu huwa katika ufundishaji tunatakiwa tuwe wabunifu. Kuna mambo fulani kama kuna kuchora na peni kwa ajili ya kuandika mafungu na mambo mengi.
Asante. Wangapi wamesikia? Wangapi wanaweza kusema? Haya, cha kwanza anapaswa kuwa na nini wote?
Biblia.
Biblia. Ndani ya nini? Begi la wapi? Cha pili?
Lesoni.
Cha pili? Lesoni ya umri upi?
Umri wake.
Umri wake. Haya, 0 mpaka 3 wanasoma nini? 0 mpaka 12 kwanza wanasoma nini?
Shangwe
Shangwe ndani ya nini?
ya Yesu.
Wangapi wameshaona huyo shangwe? Wangapi wanasema ndio tumeona shangwe hapa hapa? Ehe, ya pili?
Awali.
Lesson ya pili nini?
Awali.
Mwaka mmoja hadi miaka 3.
Yes, 1 hadi 3. Yes.
Lesson ya pili ni mwaka
1 hadi 3.
na inaitwa nini?
Awali.
Awali. Ya tatu
Chekechea.
chekechea. Miaka mingapi?
4 hadi 6.
4 hadi 6. Ya nne
Msingi.
msingi, miaka mingapi?
7 hadi 9.
Inayofuata
Vijana wadogo.
vijana wadogo, miaka mingapi?
10 hadi 12.
10 na
2.
10 hadi
12.
10 hadi inayofuata
Imani.
10 na ngapi mpaka 10 na ngapi?
12 hadi
Jumla ziko ngapi? Lesoni ngapi? Lesoni za watoto ziko ngapi? Wenye uhakika waonyeshe mikono.
7.
Haya, tukubaliane. Wanaosema 7. Nimesikia 7. Mikono juu. Mmoja. Wanaosema 6. Wanaosema 5. Haya, kwa hiyo wanaosema 7 wanasali kanisa gani Tanzania na katika ulimwengu? Wanaosema 6 nao ni wa wapi? Sasa mchana mtaleta hiyo homework. Kila mtu nenda uitafute kwamba viko vingapi na uzijue, sawa eh? Na wakati tunatekeleza utume, sawa eh? Tunawajenga watoto kujikita katika nini? Biblia. Wakati tunalenga katika nini? Utume. Wakati tunafungamana katika nini? Tunafungamana katika nini? Utume. Kuna vitu inabidi tuvijue. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kanisa letu ni kanisa la kufungamana, ni kanisa lenye uongozi uliopangika. Yaani kama mimi ni mwalimu mzuri, Siwezi kuanzisha kitu changu na kufundisha kwa namna yangu. Lazima nifundishe kulingana na maelekezo kutoka wapi? Kwa sababu wanaketi watu, wanaketi, wanapanga, wanapika, wanaleta. Inapofika chini, kuna mwalimu mmoja akanikimbilia pale Morogoro, akaniambia hapo wamekosea, hapo imani yetu hiki hakiko namna hii. Ameona tu kapicha fulani hivi. Sijui anatokea huku lakini simuoni. Kale ka mchoro fulani. Haka kamchoro haka imani yetu. Hii anatoa kwenye imani ya misingi ipi? Tuna misingi mingapi ya imani? Sasa sema haka amekatoa wapi? Sasa nikamwambia basi nime. Kwa hiyo lazima tu mafundisho yetu yaje na tuyafundishe kwa kadri yanavyofanya nini? Jamani, kwa kadri yanavyofanya nini? Hatuwezi kuchukua mafundisho ya mtu mmoja yeyote pale anakuja anafundisha anasema hivi na wewe unachukua unaenda kwa watoto. Sasa nataka kama walimu tutaje uongozi wa kanisa. Tuanzie chini kwenda juu. Au tuanzie juu kwenda chini? Hebu tuchague, tuanzie juu?
Tuanzie chini.
Tuanzie chini eh? Sawa. Chini tunaanza na nini? Uongozi wa chini wa kanisa ni nini? Sasa msiogope, ndio tutajifunza. Mchungaji atajua kwamba kumbe. Tunaanza na nini chini? Uongozi wa chini wa kanisa ni kitu gani? Anayejua tu anyoshe mkono. Kwa sababu kama hatutajua hiyo tutafutwa ushirika wote saa hii. Karibu mzee.
Ni baraza la kanisa.
Ni baraza la kanisa.
Uongozi wa chini baraza.
Chombo cha kanisa cha chini kabisa. Haya, sasa naomba tuanze juu. Naona huku chini tuna tabu. Hebu tuanze juu. Uongozi wa kanisa juu kabisa unaitwaje?
General Conference.
General Conference, eh? Ndio uongozi wa juu wa kanisa, eh? Sawa. Mwingine anasemaje? Ni maoni yake, anaona hivyo.
Madam, watu tunachanganya kati ya muundo
Haya, muundo, samahani. Mimi ndio nimewachanganya. Muundo wa kanisa. Ehe. Haya, juu ni nini? General Conference. Aha, tumerudi pale pale. Oh. Haya, kinachofuata baada ya General Conference? Division. Asante. Baada ya hapo Union. Baada ya hapo Conference. Baada ya hapo
Mtaa.
Kanisa mahalia.
Kanisa mahalia.
Baada ya kanisa mahalia na mimi naibia. Baada ya kanisa mahalia, kanisa mahalia linaendeshwaje sasa? Yani kuna chombo gani kinashughulika kwa sababu kwani kanisa wote tunaamua ni nini? Baraza la kanisa. Na nini tena kinafuata hapo chini ya baraza la kanisa? Alafu baada ya hapo si ndio tuna idara sasa? Idara sasa ndio ina watu. Kwa mfano mashauri, baraza likiamua, kwani wao ndio wanaenda kutekeleza? Sasa wewe mbona huku chini unasema baraza halitaki, wamesema hakuna hela, kwa hiyo hatutafanya tena semina za watoto. Wakati wewe ndio una watu na wewe ndio una hela. Hao watoto si wana wazazi, wazazi si wana hela, na mbona nani ana nguvu sasa hapo kati ya baraza na wewe mkurugenzi wa idara, mwalimu? Mwenye idara. Ndio tukisema tulenge katika, watatufundisha vizuri viongozi huo muundo ulivyo zaidi, lakini ninachotaka tuone kwamba sisi hapa tunatekeleza, lakini kwa uongozi wa juu kabisa katika hiyo muundo wa kanisa, sio General Conference. Ni nani? Ni nani jamani?
Ni Mungu, na tunampata kwenye kile kitabu chetu cha kiada. Amina. Kiongozi wetu mkuu ni nani? Anapatikana wapi? Kwa hiyo hata General Conference inafanya kile ambacho kiongozi mkuu amesema. Uongozi wa juu, ukiita sasa church organization, uongozi wa juu umefanya nini? Na uzuri wa uongozi wa juu tunaye wakati wote, atakuongoza, atakufundisha. Halo, ndio utakuwa mwalimu bora. Na niwaambie walimu, kitu ambacho tunakihitaji sana sana ni Roho Mtakatifu. Unajua imerudiwa rudiwa kama mwisho kama inakosa maana. Hebu ona mwalimu ambaye hana Roho Mtakatifu ameachia watoto wasiojua chochote, hawajui chochote hapa duniani, si atawaongoza anavyojua? Hana Roho Mtakatifu, ana roho mwingine. Atawafanyaje wale watoto? Ataweza kuwalisha na kuwainua kweli na kuwafundisha, kuwa connect na Mungu wao, kuwaunganisha na Mungu wao na wajikite katika Biblia? Ataweza? Ndiyo maana uongozi wa juu ni Mungu, na hitaji letu walimu la kujazwa Roho Mtakatifu ni kubwa. Hebu mwangalie mwenzako, mwangalie tu usoni, uone ana Roho Mtakatifu wa kutosha kweli, ama tu tukitoka hapa ameshazira. Hata ikifika tu baraza, tumetoka kwenye semina, tumefundishwa hivi, conference, lakini hawasikii. Wachukua idara yao. Mwangalie huyo akikutana na magumu anaendelea. Hebu mwangalie tena usoni, anaendelea huyo, anasikiliza sauti ya kiongozi mkuu, anajua ofisi kuu kubwa ni ipi. Lakini hapa katikati kuna watu wanasikiliza ofisi nyingine mama. Yaani mimi ninakuja tu hapa nimevuviwa, naanza na neno, hakuna Roho Mtakatifu, na vitu vingine vile ambavyo mnavijua. Hata idara ya watoto haina maana. Wewe umejikita kwenye neno aka unarudi kwa kiongozi mkuu unasema amesema waacheni watoto waje kwangu. Amesema maneno haya mtafundisha kwa watoto wenu, mtokapo na mfanye nini? Mwiga. Kwa hiyo mwalimu anatembea kwa furaha na amani, anaenda kufundisha nini? Watoto. Anatumia rasilimali zake, anazitoa kwa Kristo, maana amejikita katika Biblia, amefungamana na uongozi mkuu. Yaani hata mkurugenzi asipokuja tena mwaka huu, hiyo sasa tatizo lake. Hello? Wala president. Maana hapa tukitoka tumefungamana naye, maelekezo yanatoka kwake, yanatoka ofisini, inakuwa furaha yake mwalimu huyo kuyafanya hayo. Bwana asifiwe. Wangapi tunasema hayo mambo ni sawa sawa? Hatuhitaji uongozi, sisi tunajua ni walimu miaka mingi. Tutanyenyekea, tutajifunza kunyenyekea na kunyenyekezwa. Hebu tuwe walimu. Unajua watoto vile wanavyotuona tunavyofanya na wanafanya nini? Sasa wewe mwalimu una unyenyekevu kwanza, huko unagombana na ukija kwao, kwa nini wasigombane na wewe? Kwa nini? Si umewafundisha? Si hata kule nyumbani tukipigana ngumi wazazi, ngoja kaone ngumi hizo, katoke nje uone moto wake. Katapiga wenzio, ukiviona tu kule. Mimi huwa nafundisha shule wakati mwingine, unakaona katoto kachungu piga wenzake makwezi sasa, tayari. Yaani huhitaji kuambiwa hiyo nyumba yao ikoje. Kwa hiyo walimu, itatubidi kunyenyekeza kabisa kabisa kabisa. Nyenyekea mpaka uishe, wala usijione, usione nyumba yako, usione mali zako, usione kazi yako, ubaki kitu, ubaki si kitu. Ndipo Roho wa Mungu akujaze na utumike, na kwa neema ya Mungu utafanya makuu.
Amina.
Maana hata hivyo si wewe, Kwa hiyo tunatakiwa kujitoa kwa dhati ili kushikilia umoto wetu wa miaka 5, kufungamana katika nini? Kufanyaje jamani?
Kujikita katika Biblia.
Cha kwanza ni kufanya nini?
Kufungamana katika Biblia.
Cha pili?
Kujikita katika Biblia.
Cha tatu? Isibaki maneno ya mdomoni na kukariri. Tuishi hayo. Hata tukienda tunaandaa ni makambi, namna yetu tunavyofanya, wazazi wanasema walimu mwaka huu, mwalimu wetu, mkurugenzi wetu, safari amekuja kivingine. Halo?
Yes.
Ngapi wanasema tukitoka hapa kwa neema ya Mungu? Kwa sababu Mungu hahitaji siku 3 kubadilisha mioyo yetu, lakini anatamani dakika ile ile anaingia na kukubadili. Wangapi wanasema Kristo tusaidie tufungamane nawe, tukawe walimu bora. Basi tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu, tunakuja mbele zako kama tulivyo. Umetuita walimu, walimu ambao hata hatujifunzi neno lako na tunathubutu kufundisha watoto, walimu ambao hatufuati hata miongozo ya idara ya kufundisha, miongozo ya kanisa. Lakini wewe bado umetufunika kwa hilo vazi na kutupa heshima kubwa. Bwana, jina lako litukuzwe. Tunakuomba utusamehe. Tumeenda vibaya wakati mwingine, tumefundisha vitu ambavyo sivyo, hata injili tumeigeuza kwa watoto, tumefanya tofauti. Tafadhali Bwana utusamehe. Tunaomba kwa kujitoa kwetu huku, Roho Mtakatifu apate nafasi ndani yetu, atutengeneze, atubadilishe, atufundishe tena. Asante kwa kuwa umetusikia na uwepo wako utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu. Amen.